Kupata ushindi ni muda sana dhidi ya Dickson Job.
Asante.
Kwanza tuambie furaha iliyoje?
Asante sana. Kwanza nina furaha sana kwa sababu nimerudisha heshima yangu. Nilikuwa namwachia kijana wangu misimu ya nyuma ashinde kwa sababu tamasha ilivyoanza mimi ndo nimeanza kushinda. Kwa hiyo nikaona kijana wangu ana furaha. Nikamwachia ashinde kafurahi, lakini leo nikataka kurudisha heshima yangu kwa sababu mimi ndo chifu wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kijana hawezi kutoka walipotoka huko Mbeya kuja kuchukua ufalme Morogoro. Mimi kama mimi nafurahi kurudisha heshima yangu.
Leo full kikosi Bernard Morrison.
Sikutaka mazoea wala sikutaka nani, nimekasirika.
Kumbe.
Ulitumia kigezo gani leo kufanya usajili huu Kibwana Shomari?
Nisikize, timu ina GSM, kwa hiyo wachezaji wengi wametoa kwa hela kubwa. Nikikwambia wachezaji wengi walikuwa hapo Tanzania, nimewatoa nje wamekuja hapa. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kuwashukuru pia wachezaji kwa kujitokeza, kwa kunisikiliza, pia mashabiki kwa kuja kutuunga mkono na wadhamini wote waliodhamini ili charity. Kwa hiyo wazidi kutushika mkono. Pia napenda kuwaomba serikali, makampuni binafsi kutuunga mkono vijana wao ili kusudi tuweze kufikia kwa ukubwa zaidi kuwapa jamii.
Kibwana, una lipi la kumwambia mtoto ambaye pengine hizi pesa zitamfikia kwa sababu ni lengo la kuwapelekea ambao wana uhitaji wa mazingira magumu? Una lipi la sasa la kumwambia ambaye saizi pengine anakutizama?
Kwanza tumeanza na mama zetu, mama lishe, kwa sababu naamini mama lishe leo hii akienda akifanya biashara akiuza, basi kuna kijana mwingine atatokea Dickson Job mpya. Na pia vijana ambao tumewapelekea madawati, naomba wasome kwa bidii ili kusudi kukamilisha ndoto yao, kwa sababu vyote na vyote elimu ni muhimu kuzidi hata kipaji. Kwa hiyo elimu ni muhimu na waombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia na wafikie malengo yao ambayo wamejiwekea.
Kuna nini la kumwambia Dickson Job baada ya kumfunga leo?
Kijana azidi kupambana kwa sababu mimi nimejipanga kila msimu kuanzia sasa hivi. Sasa nitakuwepo chifu mwenyewe sasa, sitaki tena dharau.
Kuanzia sasa hivi
Kuanzia sasa hivi sitaki tena dharau.
Ni kama ulikamia.
anakusikia?
Hapana, yani sijakamia, nimekuja kudhihirisha kama mimi ni chifu.
Kibwana, tumezungumza na Morrison pale. Morrison amesema nyie mmemtumia mganga wa Yanga kwenye kushinda mechi ya leo. Amesema Morrison mwenyewe, na wewe ni mmoja kati ya mchezaji ambaye yupo kwenye timu yako.
Hapana, mimi kitu cha kwanza nilichozingatia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo nimejipanga, na wewe mwenyewe nadhani umeona jinsi gani nimetumia nguvu, timu ina GSM, nimetoa wachezaji wengi mbali. So lazima nishinde, nimheshimishe bosi ambaye katoa hela yake asijutie.
Lakini tumewashuhudia kina Kisugu kabla mechi ijaanza unamwaga vitu.
Zile mbwembwe tu, najua tunamtoa mchezoni mpinzani wetu. Kwa hiyo katoka kayumba kidogo, nimempiga goli tatu, nimetoka na ushindi.
Kibwana, kuelekea tarehe 17 mwezi wa 7 2026 ligi ya ufunguzi Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi inachezwa. Kwa upande wako una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika msimu huu mpya huu?
Wazidi kuisupport timu yao na wajitokeze kwa wingi viwanjani, na imani watapata furaha ambayo wanahitaji.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako?
Kwetu ulikuwepo msimu mgumu pia. Kama mimi sikupata sana muda wa kucheza, kwa yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza msimu salama.
Paredi lipo leo? Paredi.
Paredi lipo.
Wapi linafanyika?
Tunafanya paredi?
Tukutane samaki samaki pale watu wote.
Saa ngapi?
Kuanzia saa 5 fulani hivi tukutane pale tuje tufurahi.
Paredi la ubingwa hilo.
Hilo la ubingwa.
Job anakuja au asije?
Asije timu yake. Wewe umeona lini paredi la huku likapigwa na huyu?
Watu walikuwa na paredi la Argentina na Ureno wakawepo, kwa nini asije?
Kamista mimi hii vita siwezi kumwalika mpinzani aje ashuhudie akijilipua na bomu pale.
Tunamuumiza roho.
Ili sherehe yangu iharibike.
Bwana Kibwana, msimu uliopita uliisha kwa 6-3, nikakuona ulitoka ukiwa umeumia sana, lakini msimu huu 3-0 clean sheet, unaweza ukasema ni kama Spain kutokea dakika ya kwanza mpaka 580 ndo anapokea goli, lakini wewe umeamua ukae na clean sheet yako. Ni mipango toka msimu uliopita ilianza ama ulikamia tu kwa msimu huu?
Unajua hata makocha wa World Cup wakiwa wanaita timu zao wanaanza kufuatilia. Kwa hiyo mimi nikawa nafuatilia wapi nilikuwa nakosea na nimepajua wapi nilipokosea, nimejipanga, nimelificha pengo ambalo nilikuwa nakosea. Leo hii watu wameona nimetoka na ushindi, afu na mpira umepigwa mwingi sana.
Neno moja kwa Ali, alikucheka sana msimu uliopita akasema hesabu zao ni za kujumlisha.
Kashaondoka, kamuachia mwenzake balaa. Ilomkuta mmeona. Aje tena labda ataweza kumsaidia na yeye akifungwa goli 5 sio mbaya.
Neno moja kwa mashabiki waliokuja wale katika tamasha lenu.
Asante.
Kwanza na mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza, wametunga mkono vijana wao mpaka leo hii imefika tamati ya hii nani. Tunawaomba wazidi kutusupport na wazidi kujitokeza na wazidi kutusaidia vijana wao, kwa sababu sisi bila wao sio kitu. Tunawaomba sana vijana wao.
Shukrani Kibwana.